Kuna dawa inaitwa Ipemana. Ni dawa ambayo ukifanyiwa unakuwa ni mtu mwenye kupotea au kubadilika sura. Hii dawa inapatikana Durban, South Africa. Nilivyokwenda kufanya ziara ya kutembea, nimekutana na machifu mbalimbali ambao wanapatikana Durban, na baada ya kukaa nao kuna dawa wamenipa. Hii dawa inaitwa Ipemana, lakini wao wanaita Ipemana Pezulu. Ni dawa ambayo ukifanyiwa wewe mtu ambaye unahitaji kupotea, kuna dawa ambayo ukifanyiwa automatically unapotea. Yaani ujaona mtu anafukuzwa, akifika sehemu akikunja kona anapotea. Wewe ukija sasa hiyo ukiangalia anapotea. Aidha ule mtu unakuwa umuoni, au mtu anakimbia anaposhika unyasi anapotea, au unamkuta ni mwizi anapigwa anapigwa kabisa, anajua huyu amekufa, lakini baada ya muda yule mtu watu akiondoka anaamka anakimbia. Hujakutana na mtu anapigwa kwenye mwili ya kiasi cha kwamba anajua kabisa huyu amekufa, amepoteza maisha, wanamchukua wanakwenda hata kumtupa sehemu, lakini baada ya muda yule mtu anaamka, anafanya shughuli zake, yuko mzima kabisa. Hiyo dawa inapatikana Durban, South Africa. Mimi nilikwenda kwenye ziara zangu nikakutana na machifu, tukabadilishana ujuzi. Unajua sisi machifu tukitembeleana, ukikutana na watu wa nchi nyingine, mnapokutana mkikaa sehemu moja, mnabadilishana vitu. Yaani mimi nimewapa ujuzi na wao wakanipa ujuzi. Ndio maana wanasema kwamba uganga ni bahari, uganga ni bahari isiyoisha. Ukienda kwa mganga ambaye yeye ni fundi, ana vitu vya kiganga ambavyo amepewa, ana uhakika, yaani kuna vyombo vya uhakika, huwa mnabadilishana. Mimi nimeenda nimekutana na waganga wa South Africa, tulikaa chini mezani tukazungumza, wakahitaji vitu kutoka kwangu na mimi wakanipa vitu kutoka kwao. Hiyo dawa ya Ipema na Pezulu ni dawa ambayo nzuri sana, ambayo mtu yote akifanyiwa hiyo dawa ni kama hivyo, ana miujiza ya kupotea, lakini pia dawa ukichanjiwa kwenye mwili, ukitabaniwa kimaelekezo, ukifanyiwa hiyo dawa ya Ipema na Pezulu, ni dawa ambayo ukifanyiwa, ukichukia, sura yako inabadilika, unakuwa kama chui, unakuwa kama simba. Yaani unapokasirika tu mpaka yale meno yanatoka kabisa, meno yanatoka, meno ya chui, meno ya simba. Yaani ukikasirika unabadilika. Kwa ni dawa ambayo inapatikana South Africa. Mimi nilipata kwa waganga wa South Africa na nikafanya test nikaona. Lakini pia dawa hiyo hiyo ni nzuri sana ambayo itakufanya wewe upotee kwenye mazingira ya watu wa kutegemea. Hiyo dawa ukifanyiwa, ukitengenezwa hirizi yake, ukiwa ndani, mtu akija akifungua mlango anakuwa hakuoni automatically. Hata kama ulienda chumbani kwa mtu ukaingia, wenyewe wakarudi, unakuta huyo mtu hawezi kukuona. Watu hawakuoni ila wewe unawaona. Ukiachia hirizi unaonekana. Ni dawa ambayo ina impact kubwa. Risk kubwa ni kupotea. Unaweza ukaingia nyumbani kwa mtu watu wote wasikuone. Yaani unaweza kuingia kwenye nyumba ya mtu watu wote wasikuone, wewe kama unawaona wao hawakuoni. Ni dawa ambayo ya maajabu sana. Hiyo hiyo Ipema na Pezulu ni dawa ambayo inaweza kukubadilisha wewe kuwa kiumbe yoyote. Ukapita hapa watu wasikuone. Hiyo dawa ni dawa nzuri sana, Ipema na Pezulu. Ni dawa ambayo ukifanyiwa hiyo dawa, ukitengenezwa, unaweza wewe ukaonekana ni mtu mwingine, lakini sio yule. Dawa hii ni dawa nzuri sana ambayo ukifanyiwa unapotea. Ukifanyiwa mtu unakuwa akujui wewe ni nani.